Leo kwangu mimi, kwa Watanzania na kwa Wanailala wote, tujitokeze kwa wingi kabisa uwanjani, tujae. Kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tiketi ambazo amezitoa ni nyingi sana kwa Watanzania, lakini pia hii ndio mechi yetu ya mwisho katika kipindi hiki, katika mashindano haya ya CHAN ambayo unachezwa katika uwanja wetu. Hivyo tuna wajibu na sisi kama Watanzania kwenda kujidai kwenye uwanja wetu, kuwashangilia wachezaji wetu. Tunaamini leo hii tunashinda, ila katika uwanja itakuwa ni mara ya mwisho. Alafu kisha hapo tunaenda kwenye viwanja vingine. Hivyo twendeni tukajidai kwenye uwanja wetu. Twendeni tukajisikie fahari ya kuishangilia timu yetu kwenye uwanja wa nyumbani. Lakini pia ni nafasi ambayo dunia itaona namna gani Watanzania wanapenda mipira, kuona namna gani Watanzania wanamuunga mkono rais wao wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kuona namna gani Watanzania walivyokuwa na uzalendo kwa timu yao ya taifa. Hivyo niwatie shime kwamba wote twendeni, lakini nyinyi wenyewe ni mashahidi, mmeona vijana wa Ilala walivyokuwa imara zaidi na wako tayari kwa ajili ya kwenda kuwashangilia. Wameondoka wako imara kuanzia saa 8 mpaka saa 4 usiku, hawatatoka pale kwa ajili ya kuwashangilia, na wako tayari kwa ajili ya kutia ari timu yetu. Mimi niwaambie wachezaji kwamba Watanzania tuko bega kwa bega na wao, tunaendelea kuwaombea dua. Wao wako 11 na sisi tuko maelfu. Maelfu jumlisha 11, Mwenyezi Mungu atashikia dua yetu, na ni uhakika tunapiga tatu pale, mtu anapotea kabisa.
Kikubwa kwanza tunaendelea kushukuru kwa hamasa kubwa ambayo imefanywa kuanzia ngazi ya taifa, wizara, lakini kuja mpaka huku chini kwetu. Sisi kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tumeendelea kuhamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi. Ikumbukwe Ilala ina mashabiki wengi wa mchezo wa mpira, lakini tumeendelea kushiriki moja kwa moja katika hamasa, lakini kuipa sapoti kubwa timu yetu ambayo kimsingi tunaamini kwa mechi ya leo wanakwenda kufanya vizuri na shangwe itakuwa ni kubwa baada ya zile dakika 90 kumalizika uwanjani. Na hivyo nichukue fursa hii na mimi kwa nafasi yangu kuweza kuhamasisha wananchi ndani ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kuweza kujitokeza kwa wingi kwenda kuisapoti timu yetu ya taifa.
Tunakwenda kushinda kwa kishindo kikubwa sana. Tena tunakwenda kufunga magoli yasiokuwa chini ya 3. Na mechi tunaizungumzia, mechi ya leo itakuwa kali sana. Mechi itakuwa sio ya kitoto. Mechi kwanza leo wapinzani wetu wajipange sana. Tena wajipange kweli kweli. Tutakwenda na mfumo unaitwa 2-2-1. Yaani huo mfumo wa hatari sana. Yaani kabatia twende kwao. Hakuna kurudi nyuma mpaka kieleweke nusu fainali ile.
Ni kwa ukweli mchezo wa leo tumehamasika na tuna nguvu zote na tuna kila nia ya kuhakikisha kwamba leo tunafanya vizuri, Morocco anakufa mapema tu. Yaani kama kawaida, kama alivyosema wasemaji wetu wa timu mbili zile kwamba leo tunakata tu. Hamna cha Mwarabu, hamna cha nani, mapema tu asubuhi tunapiga goli tatu, tunarudi zetu na ushindi nyumbani, shangwe kama kawaida. Tanzania hatuwezi kuwaboa watu, hatuwezi kuwakera watu. Na mimi naomba tu watu wajitokeze kwa wingi.
Si mechi tu kama mechi, mimi naichukulia kama ndo fainali yetu. Inatakiwa tupige hapo limadi tufike lengo. Na ninachoshukuru wachezaji wetu wote wa Tanzania, hatudharau timu pinzani. Yaani tunaenda kufanya kazi. Hatujifunzi kulamua na kufyoza. Tunaenda kufanya kazi. Yaani ndo kawaida yetu. Tunakulamua, tunatupa ganda pembeni.
Wajipange, wajiandae. Leo wanakula chuma mbili tu. Chini na Koplo Baka pale na Diki Jobu. Nimemaliza jambo. Au wewe una imani na timu yetu? Na imani tumeshinda mapema tu chuma mbili. Na Koplo Baka na Faisali. Shida iko wapi? Kuwa na amani. Tunaleta vibe la kutosha mwanzo mwisho yani.